Watu wengi sana kwenye maisha yao wanashindwa kufanikiwa ni kwa sababu wamekosa taarifa za kweli. Kwa hiyo unapokosa taarifa za kweli ama unapokosa kuijua kweli, basi inasababisha ushindwe kufanikiwa. Watu wanadanganywa mitaani, watu wanadanganywa mashuleni, watu wanadanganywa mpaka makanisani, watu wanadanganywa makazini, watu wanadanganywa mpaka kwenye biashara. Kwa hiyo ukiona, ngoja nikupe mfano mmoja. Kwa mfano, wewe ukawa na mtihani na katika mtihani ghafla ukapata majibu, lakini yale majibu yakawa ni ya uongo, hauwezi kufaulu mtihani. Kwa hiyo mtihani utashindwa kufaulu kwa sababu umejaza majibu ya uongo. Kwa hiyo uongo hauwezi kukuletea mafanikio, bali unakuletea kutokufanikiwa. Kwa hiyo ila utaka kuandika majibu ya kweli yatasababisha wewe ufanikiwe. Leo hii nataka tujifunze kuhusu mambo yanayosababisha mtu afanikiwe katika maisha. Jambo la kwanza ni nidhamu. Kwa hiyo mtu yoyote yule ambaye ana nidhamu kwenye maisha yake, ambaye ana nidhamu kwenye biashara yake, anafanikiwa sana. Nidhamu ni kuwa na mipaka. Nidhamu ni kuwa na mipaka. Kwa hiyo mtu mwenye nidhamu ni mtu ambaye ana mipaka. Hawezi kwenda kila mahali, hawezi kwenda kila sehemu, lakini kuna mahali ambapo anaishia. Ndio maana kwenye bustani ya Edeni, Mungu alimwekea mipaka Adamu ili Adamu awe na mipaka yake. Lakini siku ambapo Adamu aliacha kuwa na nidhamu, ndio kipindi ambacho Adamu alifeli kuishi katika bustani, ndio kipindi ambacho Adamu alifukuzwa katika bustani. Kwa hiyo watu wengi sana wanashindwa kufanikiwa kwenye biashara zao, wanashindwa kufanikiwa kwenye mahusiano yao, ni kwa sababu wamekosa nidhamu. Kwa hiyo unapokuwa na nidhamu, utafanikiwa kwenye biashara yako, utafanikiwa kwenye kazi yako, utafanikiwa kwenye maisha yako, utafanikiwa kila mahali na kila sehemu unayokwenda. Naomba kwa leo niishie hapo, niseme hivi kuwa asante sana na Mungu akubariki.